Itakuwa ni vyema katika kongamano kama hili, katika maonesho kama haya, tukiwa tunayafanya tukionyesha kilimo cha kibiashara, basi tumkumbuke kwa dhati kabisa baba yetu Rais wa awamu ya tatu. Na wakati tunaenda kumkumbuka, inatupaswa sasa tuangalie yale mema aliyoyatenda na yale aliyoyasisitiza hasa katika eneo la kilimo. Nikafikiri ni vizuri tukazungumza kwa undani nini hasa yeye aliamini. Kama sote tunavyofahamu, Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alifanya mambo mengi katika kipindi chake alipochukua serikali kutoka kwa aliyekuwa rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mkapa alipoingia madarakani alianza kwa misimamo thabiti ya kujenga uchumi imara wa nchi yetu. Lakini moja ya mambo ambayo wakati tunaomboleza lazima tujikumbushe na tukumbuke ni jinsi alivyosimamia swala la kilimo. Alisimamia, alisisitiza kwamba nchi lazima ijitosheleze kwa kuwa na chakula cha kutosha. Na msimamo huo ulikuwa ni dhahiri hasa pale alipokuwa hapa Arusha, alipokutana na wataalamu mbalimbali katika hotuba aliyoitoa ambayo ilionyesha mwelekeo wa serikali ya awamu ya tatu katika kipindi kile. Alisisitiza sana kwamba nchi yoyote ili iwe na usalama, ili iwe na amani, iwe na utulivu, lazima wananchi wawe wamejitosheleza kwa chakula. Kama hawajara wakiwa na njaa, basi nchi hiyo haitakuwa na amani. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza ambalo tunamkumbuka sana marehemu Benjamin William Mkapa. Lakini jambo la pili alilosisitiza, alitumia muda wake mwingi kupiga vita umaskini, na akasema, akatuletea msemo akasema, mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Alihamasisha watu kufanya kazi, alihamasisha kila mmoja, kila Mtanzania kwamba ashiriki katika kuhakikisha anafanya kazi itakayompatia kipato kitakachomwezesha yeye kupata maisha yaliyo bora. Ndio maana akasema mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Lakini jambo la tatu ambalo alisisitiza na alisema kwa kauli moja, akasema ni vizuri maafisa ugani na wataalamu wa kilimo lazima waende mashambani, waende vijijini, wakashiriki katika kuhakikisha wanahamasisha kilimo chenye tija, kilimo ambacho kitaongeza uzalishaji, kilimo kitakachotumia utaalamu, ili kilimo chetu kiweze kubadilika kutoka kilimo cha kujikimu kuwa kilimo cha kibiashara. Hilo alilisimamia, alilisema sana, na hata hotuba aliyoitoa alipokuwa hapa Arusha alisisitiza haya. Na ndio maana hata serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imesisitiza kwamba maafisa ugani wote katika ngazi zote waende wakashirikiane na wakulima na wafugaji na wananchi katika maeneo yale ili wapate huduma, waweze kuboresha kilimo cha nchi hii. Hili ni jambo ambalo ni la msingi, na tunapozidi kuomboleza lazima tukumbuke maagizo aliyotuasa Rais wa awamu ya tatu. Jambo la nne alilosisitiza, alisema kilimo ni muhimili wa uchumi wa nchi yetu. Lakini ili kilimo kiendelee kuwa muhimili wa uchumi wa nchi yetu, alituasa tuhakikishe tunatumia teknolojia zilizo bora na zana bora za kilimo ili kuboresha maisha ya kila Mtanzania. Na hilo linajidhihirisha hasa pale aliposema lazima tuanzishe viwanda, lazima tuibadilishe sekta binafsi, tuhakikishe inazalisha teknolojia zitakazoboresha maisha ya kilimo. Hayo Rais wa awamu ya tatu aliyasisitiza kwa undani sana. Lakini jambo la tano alituasa na kusisitiza Kwamba kilimo bila utaalamu hakiwezi kubadilika, hakiwezi kuzalisha, hakiwezi kulipa. Akasema ni vizuri taasisi za utafiti na vyuo vya mafunzo viendelee kutoa huduma za mafunzo katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha tunaandaa wataalamu wa kutosha watakaoshiriki katika kutoa mafunzo kwa wakulima na wafugaji na wavuvi, lakini pia tuhakikishe kwamba kwa kweli utaalamu wao unatumika ipasavyo. Na nakumbuka katika hotuba yake alitaja mpaka idadi ya watafiti walioko katika vituo vyetu vya utafiti, na hayo aliyoyasema hatuwezi kumsahau Benjamin William Mkapa. Aliyasema mengi katika kipindi chake. Lakini jambo la sita, katika kipindi chake alisisitiza kukusanya mapato ya serikali, na akasema makusanyo ya serikali ili yaimarike, ndio maana alichukua hatua za dhati za kuanzisha mamlaka ya usimamizi na ukusanyaji wa mapato, yani TRA. Lakini pia hakuishia hapo, ili kupambana na umaskini akaanzisha TASAF kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini na kuwanasua katika umaskini. Lakini zaidi ya hapo alichukia rushwa, akaanzisha taasisi ya kupambana na rushwa ambayo sasa hivi inajulikana kama TAKUKURU, ili kuhakikisha kwamba anapiga vita rushwa kila mahali kusudi uchumi wa nchi yetu uweze kuimarika. Lakini zaidi ya hapo aliimarisha ushirika na kuhakikisha ushirika unaanzishwa katika maeneo mbalimbali katika kipindi chake. Haya ni mambo ambayo aliyasema Benjamin William Mkapa alipokuwa rais wa awamu ya tatu. Jambo la saba alilolisema, alituambia na alituasa tuwe na masoko ya uhakika ya mazao yetu yote, iwe ni mazao ya biashara, iwe ni mazao ya chakula, iwe ni mboga mboga, iwe ni matunda, iwe ni maua, iwe ni viungo. Akasema lazima tuhakikishe tunatafuta masoko ya uhakika, na yeye mwenyewe alitembelea nchi mbalimbali kuhakikisha anatafuta masoko kwa ajili ya mazao yetu, na hayo hatuwezi kumsahau. Huko anakokwenda, tuna imani kwa yale yote aliyoyafanya katika nchi yetu, Mungu atamsamehe dhambi zake na atampokea na ataishi mahali pema peponi. Lakini pia tunaona kabisa katika jitihada za kutafuta masoko alishiriki kuanzisha na kuifufua upya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ilianzishwa hapa Arusha. Alikuwa mstari wa mbele kuwashawishi marais wengine wakaanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moja ya mambo waliokubaliana ni kuwa na soko la pamoja ili nchi hizi tuweze kufanya biashara. Leo hii tunashuhudia mazao mbalimbali yakiwa yanapelekwa Kenya, yakiwa yanaenda Uganda, yanaenda Rwanda, yanaenda Burundi, yanaenda sasa hivi Sudani, ikiwa ni hatua ambazo yeye mwenyewe alizifanya na alizichukua pamoja na wenzake. Kwa kweli tunamkumbuka katika hayo yote aliyoweza kuyafanya katika kipindi hicho. Lakini alisisitiza pia kwamba anawashauri wakulima waongeze tija, waongeze uzalishaji na uchumi wa nchi yetu uweze kuwa imara. Na ndio maana tunaona mifumo mbalimbali alianzisha. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunaona mambo mengi ambayo baba yetu ambaye leo tunaomboleza, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyafanya. Na ndio maana katika maonesho haya ya leo ya kilimo biashara tunapoyafanya, tunayafanya huku tukimkumbuka yeye, hatua alizozichukua katika kipindi chake alipokuwa rais wa awamu ya tatu.